Hebu samahani kidogo. Sijui kama naweza pata dakika moja tu nikazungumza nawe kama utojali.
Mimi?
Ya, ndio wewe. Kuna kitu nimetamani kukuambia lakini ujasiri ndio sijaupata.
Maishani ni kweli kucheka si kufurahi, na vile vile kufurahi si kucheka.
Yaani huu mtaa watu wasipotulia watakuja kuvunja ndoa za watu.
Nakwambia.
Yaani mpaka mimi nilikuja hapa nikampata ashajiua.
Alafu unatakiwa kufahamu kuwa ya heri kupenda kwa akili wala si kwa kutumia moyo. Hii dunia kufikia ilipofikia ni bayana imejaa vituko vilivyotukuka.
Sasa ya ni mambo gani mnaleta kanisani? Hata naona unanigeuka.
Mimi nashangaa inakuaje?
Mtu ambaye nimekulisha, nimekuvisha. Look at you. Lavish.
Na mimi si Mswahili.
Umesema box mzima.
Hiyo hiyo box hiyo ndio nataka.
Eric Karanu.
Unajua lazima kuwe na utofauti.
Haswa
hasa pale mifuko ya sadaka inapoanza kufurika.
Wewe unataka kula sadaka?
Sasa unataka tule mara.
Valera Cheng.
Nakwambia na watazidi. Mimi na kikwangu. Tuko pamoja kama serikali na
Andrew Okero.
Nabii wa Mungu, mjasiri hapa.
Ah, mjasiri.
Masi Jumwa.
Niambie. Nilijua wapenda umbea kama mimi.
Ah, we Pamela, mimi sipendi
umbea. Wetu wa kujua.
Nilikuwa nataka kuwa informed tu. Unajua wao ni bidhaa kwa limbukeni.
Kumbuka, kumpeleka mtu shule kwa ajili ya kumzawidi elimu si hakikisho la kumuondolea ujinga.
Hivi huyu urembo wake akuhusu vipi baba?
Nani?
Nakuuliza wewe. Mbona mnafokafoka asubuhi kazi kwa mshamajirani?
Kwani wewe kama wewe mkubwa wake huyu hapa, umemwelekeza kivipi ni haramu mtoto wa kike kuonyesha dunia visifaa kuonyeshwa?
Kama nini? Hebu nitajie.
Mimi siwezi taja.
Maana kufuzu shule ya maisha kunahitaji mbinu tofauti na za waliofeli hapo awali.
Ni mambo ambayo yanahitaji maombi. Pia wewe umenigeuka. Jesus Christ of Nuka.
Kituko kutoka Kumbo Media hivi karibuni.